A chaplain with the sisters na nafanya Lady Jacoba kwa sababu nakaa pale Nakuru wakati huo. Lady Jacoba ni mahali ambapo naenda kila Thursday kuwafanyia misa ambako Sister Elmina anakaa. She was also a friend to my daddy from when JM was there. Walikuwa wanafanya kazi ya politics pamoja na walikuwa marafiki wa dhati. Ndio sababu tukashikana zaidi na tukajuana na tukapelekana mwendo mrefu. I'm happy to be here. We have prayed for her hata akiwa mgonjwa, and we believe she is with the Lord. May God bless you. Asanteni hata waheshimiwa kwa kuwa hapa. I know all of you. God bless you for coming. Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu ni mwema. Majina yangu ni Father Samuel Waweru na nilipata kumjua Terry kupitia kwa Sister Elmina nisaidie certain family matters. Na kama mnavyojua baba yake alikuwa akiitwa Waweru, hata hawakuwa wakiniita Waweru, walikuwa wakiniita yeye daddy. And for a number of years I've been a close family friend. Yes, she has gone. We shall meet with her when the time comes. Mungu aendelee kutufariji sisi zote. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Langu hasa zaidi ya yote ni kumshukuru Mungu. Kwa jina ni Father Moses Mahogo, the parish priest of this parish. Nichukue hii nafasi, nilikuwa nimewakaribisha viongozi, the former deputy Ligi, Bibi Kalonzo hakuwa amefika, karibu sana. Our former deputy president, asante, karibu. Eugene Wamalwa, honorable, karibu sana. Maina Kamanda, honorable, karibu sana, and all the protocol observed. Niseme namshukuru Mungu sababu ya huduma ya leo on behalf of the church, na zaidi ya yote niseme niwashukuru nyote ambao mmeweza kuhudhuria huduma hii ili tuendelee kumsindikisha mama yetu kwa njia ya heshima. Kwa vile aliungama imani na kaendelea kujaliwa wema wa Mungu. Zaidi ya hiyo, niseme asante sana nyote ambao mmeweza kufika ili tuendelee kuwa pamoja. Kwa hivyo natoa hii shukrani on behalf of the church and in particular our parish, which is celebrating the patron saint of Saint Martin of Tours today. That's our patron saint in this parish. We are celebrating him today. And in respect kwa huyu mama yetu, natambua nguvu na wema wa Mungu ili zaidi yote kila mmoja wetu, na hasa zaidi yote tunapokuwa katika hii huduma ya ushirika huu. Kwanza zaidi yeyote ni tuweze kutambua mamlaka ya Mungu katika maisha yetu, na vile Mungu ameweza kutujalia nchi hii yetu nzuri, na asante kwa viongozi wetu ambao wako hapa. Kazi ambayo ni ya pekee kwetu Ni Mungu aweze kuwajalia neema na upendo wake, tuendelee kuimarishwa hasa zaidi yote katika hali ya kumheshimu Mungu ambaye ametujalia nafasi hii ambayo ni ya pekee. Najua kama leo tunapo msindikisha mama yetu ni nafasi nzuri ya kuwaza pamoja juu ya neema ambayo ameweza kutujalia, na hivyo mkiwa viongozi, mkiwa raia hii nchi yetu, na hasa zaidi yote upendo Mungu ambao umetujalia uimarishe kwa njia ya imani, upendo na hata haki zetu, na watu wote waendelee kuwajibika katika hali ya kuikuza hii nchi. Kwa hivyo nachukua hii nafasi kuwapongeza kwa kuwa pamoja nasi. Naomba Mungu awasindishie wingi wa neema na baraka zake.
Asante Padre. Na mwisho nikimalizia, niko hapa kwa sababu nimemjua Terry miaka mingi, lakini sikuwahi muona na macho. Tumsifu Yesu Kristo. Sister Irumina na nikiwa kijana mdogo high school, na amekuwa mama, siku hizi namuita Shosh, na mara nyingi alikuwa ananiambia nimwombee Terry.
Kariuki Junior. The larger family ikiongozwa na mama wetu Mama Rosemary, rafiki yangu sana na Rosemary, na vile vile nyumba hiyo ingine ya Mwikali na waona hapa. Mimi ni mmoja ambao najua hii familia vizuri na nimesha vote for JM. Kwa hivyo mapadre wetu, asanteni sana kwa ibada mzuri. Yangu itakuwa ni machache sana kwa sababu wale ambao tutataka waongee itakuwa ni watu ambao wako hapa mbele, watatu. Wengine tu itakuwa ni haraka vile Father umefanya wale ambao ni pastors. Ningetaka sasa wale sitting MCA wakuje hapa tu kuonekana. Sitting MCA sio wale wanataka viti. Sitting hata Wanyandarua, hakuna Wanyandarua, hawa ni wa hapa. Kwa hivyo area MCA, we utasema kitu moja tu on behalf of everybody wa MCA na wale wengine wanataka viti kama MCA. Moja tu.
Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Munipungie mkono gitari nijue tuko pamoja, tuko pamoja. Yangu itakuwa ni machache. Mimi naitwa PM Njoroge, MCA wa area hii. Na tumekuja hapa kuungana na nyinyi wakati tunamlaza Mama Terry Kariuki. Na huyu mama amebarikiwa kwa miaka nyingi, alale vyema. Ya pili, Mheshimiwa Your Excellency Riggy G, kuna wale walipanga njama ya kukuondoa kwa serikali. Wakafikiri kwamba baada ya miezi miwili utasahaulika, kuinua. Sasa umekuwa kingpin wa Mount Kenya, umekuwa the face of the opposition, na usimame imara, sababu sisi kama watu wa mlima, kama viongozi wote tuko nyuma yako. Ya pili, unajua kuna uongo ingine inaweza kusemwa mpaka shetani mwenyewe aogope ama ashtuke, sababu Kasongo na mbunge walikuwa hapa wiki 3 zilizopita, wakatudanganya kwamba wanataka Kenya ikuwe first world. Lakini sisi tunauliza, kama wameharibu uchumi, wakaharibu matibabu, wakaharibu elimu, wanawezaje kufanya hii Kenya ikuwe first world? Sio ni uongo? Nataka tulete apology kwako, sababu yule ambaye tulituma Nairobi alikusaliti, akatusaliti na akasaliti mlima na akasaliti Gen Z, sababu alipitisha finance bill. 2027 tutafika, hatutafika? Mungu awabariki.
Haya, chukua hiyo kiti mara moja.
Hiyo umesema iko namna. Wewe Karanja, wewe hapana, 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 hapana. Nimesema on behalf of the MCAs. Sasa nataka wewe ni nani? Eh? Hapana, ngoja kidogo.
Kenya is headed to having 10 million.
Shiko and your son and the family, na Mama Nyambura, the clergy, say this, NYS. I was grilled. They were saying that I'm the one who is typing leaflets for students in the university when they were demonstrating. So I've been around. I've been around. Poleni sana, Mungu awabariki. Na please, life continues. Shiko, I'm happy you are very strong. May God keep you. That long legacy will sustain you.
Haya, tuna mjumbe kutoka Nairobi anaitwa Bwana James Gakuya na ni gavana, anapiga anawapiga kiti ya gavana wa Nairobi.
All protocols observed. Wote hamjambo. Yangu ni kuleta rambirambi zangu kwa hii familia. Hii ni familia naijua kwa sababu kule Castle Garden kuna karaoke tunapatanaga pale, kwa hivyo tunajuana. Na kwa niaba ya Embakasi North nimelete rambirambi na kusema mom, rest in peace. Tuko pamoja na tutaendelea kushikiliana. Thank you.
Asante sana. Tuna mtu wa karibu sana wa His Excellency hapa na mtu wa Nairobi, Mheshimiwa Mawathe. Mimi nimefanya kazi na baba yake.
Asante. Asante sana. Mimi nataka kutoa rambirambi zangu kwa familia ya mwenda zetu. Poleni sana, poleni sana, poleni sana. Mimi namjua, nilikuwa simjui mama yetu hapa, lakini nilikuwa nimesikia kidogo kuhusu mzee bwana yake JM Kariuki. Kabla ya hawa waliotupigania hivi karibuni, kabla ya Raila kulikuwa na kina Charles Rubia, kulikuwa na JM. Wakati JM akiondoka, mama ukifika kule, tafadhali mwambie nimesikia pamesema jambo hapa. Hapana, hii imekuwa ni nchi ya 1 trillionaire and 50 beggars. Ni makosa sana. Wakenya tujiangalie na tujiandae. Asanteni sana. Poleni sana familia. Asante.
Wewe ni kweli. Wakili ambaye anatetea wanyonge. Labda dakika moja tu.
Asante sana familia ya marehemu Mama Nyambura, your sister is married by my uncle Njoka. Kwa hivyo nikiwa hapa niko nyumbani. Kitu moja tu ningetaka kusema, mama yetu Terry ameenda na hajajua bwana yake JM aliuawa na nani. Ameenda na hajajua. Your Excellency Kalonzo Musyoka, Your Excellency Rigathi Gachagua, His Excellency Eugene Wamalwa, mtakapotengeneza serikali ya awamu ya sita, lazima mtahakikisha there is justice for JM Kariuki, justice for Gama Pinto, justice for Ouko na wale wote ambao wameuawa kupitia njia ya kisiasa. Ya pili, ujue mtakapotengeneza serikali, hizi familia lazima zilipwe fidia. Asante.
Sisi Kariuki on behalf of Nyandarua, unataka kusimama governor wa waziri wetu huyu wa zamani.
Asante sana mheshimiwa kwa familia ya mwenda zake. I stand on all the protocols that have been established. Maitũ augire ndanjũĩ, njĩtagwo Cecily Kariũki kana maitũ wa Nyandarũa. Nĩ niĩ ndĩretha gĩtĩ kĩa gavana wa Nyandarũa ngorwo ndĩ mũtumia wa mbere gũkũ gwitũ. Hau nĩ twamenyana. Shiko na JM Junior na family ĩrĩa extended, na nyinyi zote wote ambao mmeguswa na kifo za mwenda zake, niseme ni pole sana. And just to remind you, Shiko, cast your eyes where your helps come from.
Psalm 121 verse 1 and 2. That is where your help will come from and that is what will sustain you. Niseme nikimalizia ya kwamba sisi ndio wale nĩ ithuĩ twĩkuo, nĩ ithuĩ twarĩ kuo. JM will continue to be an inspiration na nĩ ithuĩ tũnyitĩrĩire Riggy G na mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kalonzo kũrĩa tũrorete mbere. Kwa hivyo Mungu abariki, abariki sana.
Kwa dakika moja Bwana Mwangi anasimama gavana wa Nakuru na hapa ni Nakuru, si ndio?
Asanti sana kwa wanasiasa, kanisa na familia. Kwa majina ni Geoffrey Gitau Mwangi. Mimi ndio nataka kiti ya gavana hapa Nakuru, na niwaambie hii spirit ya JM, it will never go to waste. We are ready to make our county great again and we are there, na tuko wengi. Asantini sana, poleni sana kwa familia. Mungu awafariji. Thank you very much.
Haya, asante sana, pigiwe makofi. Wale ambao wanataka viti ya women, kusimameni tu hapo mahali mlipo. Kusimama tu mahali mlipo kule. Hata hakuna wako. Nimeona Wanjiku Moo huko kutoka Nyandarua, kuna mama hapa kutoka Nakuru, kuna Mwende wa Wiper, kuna Pauline wa DCP. Asanteni sana. Hakuna wengine wanakuja, ni kutaja tu, tumetaja na hiyo imetosha. Sijui kana vijana wote wale wanasimama MCA nani, msimame tuwaone. Kusimama huko. Hapana, Wiper msimame, museme mnataka viti, si ndio? Asanteni, tumewatambua. Asante sana. Hata nyinyi tumewatambua kabisa watu wa DCP. Asante Your Excellencies, na familia yangu itakuwa ni machache sana kwa familia hii ya JM. Na Your Excellency, familia ya JM ni watu ambao katika historia yetu wamesahaulika kwa muda mrefu, na sisi tuna wale watu ambao ni wananyandarua kamili, tunajua serikali ambao nyinyi mtakuwa ndani mtasaidia familia ya JM, kwa sababu hiyo ni familia. Jina ya JM Kariuki ni jina ambayo inasikika Kenya mzima. Rosemary, unajua tumekuwa tukiongea hiyo mambo, tumeongea na Josiah Kariuki Junior juzi, na wamesema Your Excellency, they want to be leaders. Huyu ameniambia nataka kuwa kiongozi, Rosemary anataka hata ni kiongozi, na mahali wewe Your Excellency Gachagua utapeleka hawa watu na zaidi kwetu Nyandarua, kwa sababu hapo ndio ambao jina ya JM. Your Excellency, kuna kitu hawakusema. Hii ni familia ya wanasiasa. Hata huyu mama Terry alisimama kama siasa huko Nairobi 1979, na baadaye wakati hakupata kiti tukaongea siasa yake atarudi Nyandarua, lakini hakupata nafasi ya kurudi Nyandarua. Mimi ninataka kusema hivi, Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, Your Excellency, Chairman wa DAP Kenya, Bwana waziri wetu, party leader wa hiyo chama, sisi watu wa Kenya, wa Central, utaratibu yetu ni moja. Tulikuwa na Mwai Kibaki kama kingpin wa Central, ni kweli? Akaenda nyumbani. Tukawachwa na Uhuru Kenyatta kama kingpin wa Central, na yeye ameenda nyumbani, na kubali ameenda nyumbani na hatuna vita naye. Saa hii kingpin, na ninataka kukushukuru nyinyi Kalonzo Musyoka na wale wengine kwa sababu mmejua funguo ya Central. Kama hukuji kwa mlango ya Riggy G, wewe iko katika siasa, hauko kwa siasa ya Central. Na ninaelewa na nimekuona Bwana Stephen Kalonzo, tumefanya na wewe nikiwa kwa Kibaki, ukiwa makamu wa rais, na ulitusaidia sana. Na vile mnashikana na ndugu yetu na kazi ile mnaendelea kufanya, sisi tunataka ufuate hapo. Nyinyi muunge serikali, tuondoe hii mtu ambaye ameleta shida kwa kila mtu Kenya hii, kwa kuua watoto wetu, kwa kunyanyaza watoto yetu. Hata MCA ungetueleza jameni, barabara ya kukuja kwa JM haipitiki, haipitiki. Na bado mjumbe wenu anasema ako kwa serikali. Ako kwa serikali gani hatuletei barabara? Ako kwa serikali gani na barabara hii haiwezi pitika? Kwa hivyo sisi mimi nataka kuwauliza kwa heshima, andũ aitũ nĩ mũraigua, nĩ mũraigua, nĩ mũthikĩrĩirie na matũ? Twĩna mũtongoria ũngĩ, twĩna cabi ĩngĩ ya Central kana ya Mũgĩkũyũ tigau Rigathĩ wa Gachagua. Na hiyo ninataka iwe declaration ya kutoka hapa kwa JM. Nione na mkono, nione na mkono, hapa na mkono. Cabi itũ ya kũingĩra gũkũ nĩ ĩrĩkũ? Icio ingĩ gũtirĩ kũndũ gwĩkagwo declaration. Na mimi ninataka saa hii kumuitia rafiki. Kuna watu wa Nyandarua nawaona hapa, kanwa umusahurika ndugu yangu na ni waziri anaitwa nurariganira niguo twi ndugu no ndukwaria tiga guka haha ni anene riu Kanyingi, pigieni Kanyingi makofi rafiki yangu. Wakati hii ninataka kuwaitia kiongozi shupavu ambaye ndugu yake tulifanya na Mwai Kibaki na akakufa bila kukalia kiti ya Vice President Wamalwa kijana, ndugu yake Eugene Wamalwa. Karibu.